Meneja, hongera sana kwa alama 3, magoli mawili safi tumeyaona.
Magoli mawili safi, malizia na clean sheet safi ya Djigui Diarra, clean sheet ya 13 msimu huu. Huu ndo msimamo pekee wenzetu ambao wanauficha kama gunia ya bangi, hawataki kuuposti. Msimamo wa clean sheet, wote wanaoshiriki ligi kuu na wanaoandaa hizo takwimu, msimamo wa clean sheet wamefanya kama gunia ya bangi, hawataki kuutoa.
Wenzenu wakina nani?
Lakini sisi tutausema kwa sauti. Diarra na clean sheet 13. Anayemfuatia alikuwa na clean sheet 9 kwenye kubalance mambo, akacheza mechi moja sio dakika 3, akataka kumpa na clean sheet, na sisi tumwaruhusu sasa hivi wampe ziwe 10. Na kesho akifika kule Bunju mazoezi wamuongezee nyingine ya mazoezini ziwe 11, aendelee kumfukuza Djigui Diarra, super goalkeeper. Hiyo ni upande wa Diarra. Point ni gap ni 6 zimerudi. Na hii ndio tofauti ya Yanga Africa. Sisi furaha yetu kifurushi chake ni unlimited. Tunafurahi muda wote. Wengine kifurushi chao ni cha masaa 24.
Masaa?
Saa 24 kifurushi cha furaha.
Ukiwa na maana gani?
Wanacheza leo, kelele zinakuwa nyingi. Wewe unajua basikeli ya kunolea visu. Ukiwa umelala ndani unasikia nyingi. Ukifungua dirisha hivi kuchungulia, mzigo uko hapo hapo, hujaenda kokote. Ukifunga kelele. Kwa sisi baada ya kucheza leo gap kuwa 6, mji umetulia sasa.
Hiyo ikiwa na maana gani kwamba kama vile baiskeli ya kunolea visu?
Basi na kelele nyingi afu huwa haisogei.
Sasa kuna watu ambao wana kelele lakini hawasogei.
Yaani wakikaribia pale kwenye 3 tunafungua pazia. Bwana msogeni hapo. 6, utulivu unarudi. Na msiwaone wana furaha. Haki ya Mungu tunavyoshinda wanaumia sana hivi. Hivi tunavyoshinda hivi goli 2 na mimi kwa maana tutoe goli moja moja hivi hivi. Tusiongeze nyingi. Twende moja moja inauma. Yaani moja kama Yanga wanataka kufunga moja afu 2 inawauma kweli hicho kitu. Na sisi tutawasukuma na hii huzuni mpaka mwisho wa msimu ukiisha. Sisi tukisherehekea ubingwa, watu wamechoka, wamechakaa kwa stress huku nyuma wote. Kwa sababu kama unawatamanisha hivi, kama inakuja haiji, kama inakuja haiji.
Wanasema mnatangulia tu lakini wao ubingwa ni wa kwao.
Ubingwa upi huo?
Wa ligi kuu ya NBC 2022 2023.
Hapa mngeuliza vizuri, ubingwa upi ambao wanaozungumzia?
Huu.
Ubingwa wa ligi sisi tuna point 6 pale juu. Na sisi tuna mabingwa watetezi. Yaani tunapozungumza hivi kombe liko Jangwani.
Ah bana.
Tunaanza kulifutafuta sasa hizi. Kifika me
Lakini wanasema pointi 3 za kwao pia ziko kwenu.
mara ya mwisho wale kupata point 3 kwa Yanga lini? Hiyo imekuwa mpaka ajenda kwenye uchaguzi. Fanya siara kumfunga Yanga, usifanye siara shehe kumfunga Yanga.
Ajenda kivipi?
Yaani usifanye siara, sio jambo la mtu kukaa tu kusema namfunga Yanga, sio jambo jepesi. Ni jambo la watu wajiandae kweli kweli. Kwa hiyo sisi hizi point 6 tulizozipata hizi zitasalia hapa. Nimekuambia tunaziweka hizi hizi ili mtu atamani, alafu ana kitu kifika mtu tunasherehekea ubingwa, watu huko wamechoka, wamechakaa kwa stress huko. Yaani kama
Stress.
Sawa Ali, tumezoea Yanga anapocheza na Namungo mchezo haujawahi kuwa mwepesi. Na wengi wamekuwa wakizungumza hivyo, watu tofauti tofauti. Tuambie kuhusiana na ushindani ambao leo wameonyesha Namungo, ikiwa kule katika uwanja wa Majaliwa nyumbani kwao mliwafunga mbili hizi hizi ambazo na leo mmewafunga mkiwa uwanja wa nyumbani.
alafu kwa hiyo unasahau neno clean sheet. Kule pia zilikuwa 2 bila kwa clean sheet na leo ni 2 bila kwa clean sheet.
Nataka niongeze.
Weka sawa hilo jambo.
Tunaliongeza hilo.
Ongeza.
Na clean sheet.
Uliza swali lako tuweka na hiyo clean sheet.
Aiongeze, anza upya.
Bana, Alice umeelewa?
Anza upya.
Mimi sijalewa, wewe uliza swali lako.
Umeelewa hujalewa?
Aha. Tumevuna pointi 6, magoli 4 na clean sheet 2 msimu huu dhidi ya Namungo. Lakini hiyo haimaanishi kama Namungo ni timu mbaya. Ila Yanga ni timu bora msimu huu. Namungo takwimu zao kuzifuatilia hasa wanapokuwa ugenini ni timu ngumu kwelikweli, kuliko hata wanavyocheza kwao. Lakini sisi tumeweza kumanage kupata clean sheet kwa hawa mabwana michezo yote miwili. Mchezo uliopita wa ligi walimfunga hapa KMC, si mliona balaa hapa? KMC alichukua chuma 3 hapa. Wana timu nzuri, lakini Yanga ni kubwa mno kwa uwezo wao, Yanga ni kubwa mno kwa timu nyingine zilizosalia, ni kubwa mno. Ndio maana siku Yanga ikitokea imefungwa inakuwa ni sikukuu ya kitaifa. Ni vile tu Mama Samia huwa atangaza, lakini Yanga akifungwa huwa ni sikukuu ya kitaifa. Watu wote wanapata faraja sasa ya kuisema Yanga.
Watu wanasubirieni.
Kifungwa Yanga inakuwa faraja. Kwa sasa hivi hakuna, kwa hiyo tunaendelea. Na leo tumeweka rekodi, je, niweke sawa hii? Na hii uiweke vizuri.
Sawa, sawa, naiweka vizuri. Wile, iweke.
Tumeweka rekodi leo ya kuwa timu ya kwanza msimu huu kushinda michezo 9 mfululizo.
Mmewapita Azam eh?
Ukisema tumewapita maana tunashinda nao.
Azam si walikuwa na 8, michezo 8 mfululizo bila kupoteza.
Sasa sisi tuna 9. Kwa hiyo hapo sasa wao Azam inabidi waanze moja, waje 9. Sio mchezo kaka. Na sisi sasa tunavyoendelea msimu huu, unbeaten yetu tunayoitafuta ni unbeaten ya vichapo tu.
Bila kuruhusu goli.
Si 9 tayari. Kwa hiyo tuna unbeaten za vichapo. Kama ni 49, hii tuwaambie CAF. Ile ya kwanza ilikuwa unbeaten ambayo ina sare na vichapo. Hii package ya pili hii ni unbeaten ya vichapo tupu.
Yaani hivi wanapigwa watu tupu. Tukitoka hapo ya unbeaten za clean sheet. Hii ya tatu hii. So unaelewa sio? Tunasema unbeaten za clean sheet.
Nakuelewa.
Tutaka useti standard fulani ambayo watu wakija kuizungumzia Tanzania kwenye mpira, wao wanazungumzia kwenye factor tofauti tofauti. Ndio standard wanatengeneza hiyo.
Ali, katika mchezo huu wa leo, Dickson Job tangu ametua Yanga hajawahi kufunga. Leo bwana akafunga.
Tena ngoja nikuonyeshe kitu.
Akanamuita Kibwana ashangilie kwa sababu Kibwana sashafunga.
Ngoja nikuonyeshe kitu.
Akashangilia akasinzia mara ile mara ile nyingine ya kulea ile.
Bana mimi sio nilikuwa namkagua nani huko.
Una search watu wengi sana.
Ndio nikuonyeshe, ngoja nikuonyeshe. Dickson Job alishawahi kujitabiria goli la aina hii ya post. Unaona ilikuwa Januari 7, ilikuwa mechi na Geita. Akani kuna siku na mimi nitafunga bonge la goli. Nikifunga huko sijui naye atapona nani. Umeona hii picha ambayo alipost? Umeona wewe cameraman, unaona hii picha?
Nimeiona.
Goli gani kafunga?
Afu ukumbuke unaishoot iPhone 14.
Jamani.
Au
Hii muhimu na
Hiki sio kifaa cha maongezi tu
muonyeshe nyuma angalia.
binadamu tunaumbwa kusahau.
kawaida eh?
Hapo kamera yako inaishoot iPhone 14 Pro Max. Umeona picha hiyo? Januari 7 Dickson Job alijitabiria kufunga goli la namna hii. Na leo Mwenyezi Mungu ameonyesha maajabu yake. Goli ambayo alipost, picha ambayo alipost na kafunga goli la namna hiyo hiyo. Super captain Dickson Job.
Hii inamaanisha nini kwake?
Inamaanisha kwamba sasa kila mchezaji wa Yanga yuko free kufunga na anafurahia. Yaani Mshomari alitafuta goli kalipata, Dickson Job alitafuta goli kalipata.
Yaani furaha yake akashindwa kutupa style ya kushangilia.
Yake ni moja, ilikuwa ni kumnyamazisha Kibwana. Ndio hiyo style yake.
Alionyeshaje? Na yeye alisinzia?
Yeye alimnyamazisha Kibwana.
Mbona sija hiyo ilikuwa ya Kibwana. Kibwana ndio pale akamwambia bwana wewe nini?
Kibwana alikuwa anamtambia sana, alikuwa anamtambia sababu mimi na goli moja wewe una goli. Kwa hiyo sasa hivi wote wana goli moja. Hiyo ndio raha ya kucheza Young Africans.
Ngoma inaanza upya.
Upya kabisa.
Tuambie pia kuhusiana na goli ambao
Tayari?
Tayari.
Ngapi huko?
Vita ya pili ya kuwa nafasi ya pili ni ngumu sana.
Tayari huko?
Tayari.
Ngapi?
Mbili.
Anaongoza Azam.
Amefungwa.
Kafungwa.
Yaani unasimuliwa kafungwa mbili na Dodoma Jiji.
Kafungwa mbili?
Kashafungwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Acha bana, bado muda.
Tusikitike kidogo wananchi.
Kwani jamani mpira umeisha?
Wauza, ngoja kwanza, tunaongea wananchi.
Mchezo umeisha Kwani?
Imekuwaje?
Wamelambwa.
Ngapi?
Wamelambwa mbili.
Makao makuu.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tusikitike kidogo wananchi.
Wako hapa. Unaona?
Jamani msijimalize.
Hizo mbili kipindi cha kwanza.
Wako hapa.
2-0.
Wako hapa kwa mwalimu.
2-0 kipindi cha kwanza.
Msijimalize.
Lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tusikitike tena wananchi. Kipindi cha kwanza mbili.
Na mpira mwingi.
Kwa Babu Zaka unamwambiaje?
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Hashimu Ibwe
wananchi.
Na kijana wake Hashimu Ibwe.
Banjo. Banjo bwana.
Msiba mkubwa.
Saumu mshairi.
Tupe shairi la msiba hapa kidogo.
Kwanza naanza.
Lakini mchezo haujaisha, ujue hiyo.
Msiba. Aiya we, goli mbili kipindi cha kwanza.
Bado mchezo haujaisha.
Tupe hiyo kipindi cha kwanza kaka. Tupe tusikitike kidogo.
Kipindi cha kwanza aliyehusika ndo nabidi nimpe. Mwite Jobu Dickson ama mwite Dikikazi.
Wewe bwana sikiliza.
Kona ya Juma Shabani ameitendea kazi.
Kwanza Utaimba.
Yaani hiyo utaendelea.
Naam.
Kuna msiba umetokea Dodoma saa hizi huko.
Makao makuu.
Tupe hiyo ya msiba tusikitike hapa. Wauza ukoje chukua mbili huko.
Lakini ujue kwamba mchezo haujaisha.
Kipindi cha kwanza tukupigwa mbili nayo ni story. Inatosha sana sisi. Twende shehe.
Mioyo inatuma tena tunasikitika.
Sana sana.
Wameshapigwa Dodoma, nguvu zao zimekata. Tuseme inna lillahi wa inna ilaihi rajiuni.
Tusikitike tena.
Tuseme inna lillahi wa inna ilaihi rajiuni.
Malizana naye sasa kwa Dickson Job.
Jamani. Sasa njoo kwanza bana. Meneja, njoo tumalize. Unajua mmecheza michezo 22 mna alama 59 sasa hivi.
Sasa
nataka nijue.
Ujue nini sasa?
Si ndio michezo 22 alama 59?
Yes, tuna pointi 59, tunaongoza ligi, tofauti ni pointi 6 na wanaotufuatia. Tunaondoka kwenye nchi hii siku ya Jumanne, msimamo ukiwa salama kabisa. Na wananchi wakiwa na furaha, timu yao inasafiri majukumu ya kimataifa, tumeishia hapo. Yaani kitokea la kutokea hapa, sisi tuko juu pale, hata kama tumeenda tujarudi.
Ubingwa wetu mtutunzie. Umeelewa?
Sawa, sisi tunahifadhi.
Ubingwa wetu utunzwe kwa sababu mpaka tunaondoka hapa pointi ni 6 tofauti.
Wananchi leo wamejitokeza kwa wingi.
Na nikwambia usione wanajichekesha huko mtaani. Hivi tunavyoshinda wanaumia kweli kweli, yaani wanaumia.
Naumia.
Yaani wanaomba dua atokee nani pale awasimamishe Yanga. Wao wenyewe hawawezi kujiweka mbele kwenye dua zao. Yaani wanasakizia watu, Mwenyezi Mungu jalia Namungo hola. Mwenyezi Mungu jalia EF hola. Mwenyezi Mungu jalia Studio Shooting hola. Wao hawajitaji. Mwenyezi Mungu tujalie, wanajua. Wakija wao kampeni inaharibika uchaguzi kule.
Kazi imeishia.
Hauna cha kusema tena.
Zungumza sasa na mashabiki wa Yanga. Leo wamejitokeza kwa wingi sana.
Na hii tofauti tuiweke sawa. Mechi ya leo ni shilingi 5,000 mzunguko. Hichi kitu msisahau. Ni 5,000 mzunguko leo.
Sio 3,000.
Umati umekuja huu. Hizi mechi nyingine zishaanza kushuka bei kwa sababu watu hawaji.
Watu wanakosa.
Young Africans tumeuza jezi ile pale ya haya, ile pale jezi unaiona 50,000 ile. Na mwananchi amenunua hana shida yote. Huyu mtu ukimpa kiingilio cha 3,000 unamdharau.
Sio kwamba waje tu kwa wingi, kwa sababu kila mmoja anaweza
Dharau kubwa hiyo.
Hapana.
kuimudu hiyo 3,000.
Wanakuja na 5,000 wananchi. Wamenunua jezi kwa mara ya kwanza 50,000, mzigo ule pale umeisha.
Umeisha.
Umwambie njoo uwanjani kiingilio 2,000 kweli?
Matusi ya
Uje kumuona Aziz Ki 3,000.
afu tatu.
Umuone Mayele 3,000. Sio bwana, 5,000 mwananchi kanunua
Ah, kanunua. Sawa, nimeona.
3,000 kumuona Aziz Ki 3,000.
Af
3,000.
Baba, kwa mtu ana 3,000 hapo.
inaitwa af.
3,000. Yaani buku moja, buku mbili, buku
Unataka unipatie mimi 3,000 hiyo au?
Iko
3,000. Kweli jamani, Aziz Ki 3,000. Kweli?
afu ziko tatu kabisa.
Jamani, kumuona Mayele 3,000 kweli? Sio kweli bwana.
Haiwezekani, haiwezekani.
3,000.
Haiwezekani.
Uje umwangalie Aucho kwa 3,000. Yaani 1 2 3 3,000.
Hamna. Hamna.
Umenikumbusha hapo meneja kuhusiana na Mayele. Mayele ameonekana akitafuta nafasi sana ya kufunga. Kuna watu wanazungumza kwenye mitandao huko. Baadhi wanasema kwamba inaonekana Mayele sasa hivi anakitaka sana kiatu, anapoteza hata ubora uwanjani.
Hapa Mayele hapotezi ubora. Hawa watu ni waongo, ni wanafiki wa kiwango cha juu mno. Hakuna mshambuliaji aliyekamilika msimu huu au msimu uliopita kama Fiston Mayele. Hayupo. Na sio tu mshambuliaji, msimu huu ukifanya overall performance ya wachezaji wote kutoka msimu uliopita kuja msimu huu, mchezaji kwenye consistency yake imesalia pale pale, haijatereka, ni Fiston Mayele peke yake. Peke yake. Goli 16 last season, goli 15 mpaka sasa hivi. Ukijumlisha ngapi hizo?
31.
31. Yaani kama unazigawa kwa hela ni 3,000 na shilingi 100.
3,000.
Sasa hii sinaondoka nayo mimi.
Hii ni afu.
Naondoka na wewe bwana, sio nani?
Hiyo.
Ya shekhe.
Tumpe kiingilio cha kesho.
Ah, ngoja ngoja.
Tumpe kiingilio cha kesho.
Bwana anataka 3,000 yako.
Kiingilio cha kesho. Chukua, chukua.
Nataka aingie kesho.
Sawa.
Ah, mbona kama nachukua chukua yani kama kwa kweli.
Wewe, safi, chukua, chukua.
Mwananchi kavaa haya usi.
50,000.
Kwa hiyo kuchukua mimi 3,000 kitu cha
Mwananchi kavaa haya.
Dada.
kawaida eh.
Kiingilio cha kesho. Sisi tuna fedha, sio wananchi.
1,000 hiyo.
Kameramani wako eh?
Wile chukua kijana wangu. Basi sawa jamani, meneja habari na mawasiliano wa Yanga Sports Club ALLY Kamwe anamaliza hivyo na sisi tumepewa 3,000. Mimi 2,000.
Hiyo ya
2,000 kiingilio kesho.
Ah, sawa.
2,000. Cha kesho hicho. Au ni bure?
1,000 kapewa Wile eh?
Hii kiingilio cha kesho umeambiwa.
Au kesho ni bure?
Kiingilio cha kesho.
Kesho kama bure sasa.
Kiingilio cha kesho kwa dada.
Sawa jamani, tunauzimia mziki hapa. Ah, hii nimeniongezea. Hey, sasa mbona kama mnanishawishi nyingine?
3,000.
Nyie vipi? Vipi hiyo vipi? Wewe unatokeaje mabati mabovu juu huko? Nashangaa tunaingia ndani moja kwa moja. Popo, hebu mwambie huyu.
Wewe unachelewa wapi? Sasa hivi habari ya mjini Johnson Traders. Hawa ni mabingwa wa uuzaji vifaa bora kabisa vya ujenzi kama vile mbao, mabati, nondo, misumari, gypsum board na kadhalika. Wenyewe wanapatikana Buguruni Chama, Dar es Salaam. Pia wanampa mteja nafasi ya kuwekeza kidogo kidogo ndani ya miezi 3. Ukimaliza malipo yako wanakupa ofa ya usafiri bure ya kubebea mzigo wako ndani ya Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam.
Oh, in! Wow.